Mkuu wa bodi ya uainishaji filamu nchini KFCB, Daktari Ezekiel Mutua yalifikia kilele leo baada ya tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC kusema inachunguza madai kuhusu malipo yaliyotolewa kwa njia isiyofaa ya mishahara na marupurupu katika shirika hilo la serikali. Tangazo hilo la tume ya EACC lilijiri saa chache baada ya bodi ya KFCB kuashiria kwamba imemteua mkurugenzi wa halmashauri ya mawasiliano nchini Christopher Wambua kuchukua mahala pa Mutua kama kaimu afisa mkuu. Mwanahabari wetu Ben Chumba anatuarifu zaidi.
Dr. Ezekiel Mutua ambaye amekuwa afisa mkuu wa bodi ya uainishaji filamu nchini KFCB tangu mwaka 2015 ameondolewa rasmi. Afisa mkuu wa zamani wa KFCB alitakiwa kwenda kwa likizo ya mwisho kufuatia kukamilika kwa kipindi chake cha pili. Mnamo Alhamisi usiku, Dr. Mutua kwenye mitandao ya kijamii alikuwa amekanusha ripoti kwamba amefutwa kazi, akizitaja kuwa za kumharibia sifa. Kadhalika alisema afahamu lolote kuhusu ripoti hizo. Na leo asubuhi kwenye taarifa, bodi ya KFCB ilisema kuwa imemteua mkurugenzi wa masuala ya wateja na umma katika halmashauri ya mawasiliano nchini Christopher Wambua kuwa kaimu afisa mkuu wa bodi hiyo kusubiri kuteuliwa kwa afisa mkuu. Hatua hiyo imesababisha mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii, huku wale wanaoiunga mkono wakisema Dr. Mutua amefanya kazi njema, huku wengine wakisema alikuwa akikiuka jukumu lake. Taarifa ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC iliashiria kwamba tume hiyo imeanzisha uchunguzi kuhusiana na madai ya malipo yaliyotolewa kwa njia isiyofaa ya mishahara na marupurupu yanayomhusisha Dr. Mutua na mwanachama wa bodi ya KFCB Gathoni Kungu. Tume ya EACC ilisema inadurusu kwenye hati za KFCB habari kuhusu ulipaji mishahara na marupurupu yaliyolipwa kwa wawili hao ili kuwezesha uchunguzi huo. Ben Chumba, Darubini.